Mambo vipi mtazamaji, I hope upo good kabisa. Nikukaribishe tena kwenye channel yako hii ya Big Talent kujifunza vitu vingi vinavyohusiana na masuala ya teknolojia, applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Siku ya leo nataka nikuelekeze namna ya kuweka picha katika akaunti yako ya Google. Google account unavyofungua kwa mara ya kwanza inakuwa haina picha, inakuwa ina utangulizi wa herufi ya jina lako. Nikimaanisha kama unaitwa Salum kama mimi basi itakaa S. Kama unaitwa Juma basi itakaa J, na kama unaitwa jina lolote basi herufi ya kwanza ya jina lako ndio itakaa katika Google account. Sasa nataka nikuelekeze jinsi ya kuweka picha, na wenyewe wanasisitiza utakapokuwa umefungua basi ni vizuri ukaweka picha ili hiyo picha iwe inakutambulisha pindi utakapoona hiyo picha katika simu yoyote ile au eneo lingine lolote, basi ujue kwamba akaunti yako inatumika eneo hilo. So njia za kuweka picha katika akaunti yako ya Google ni hii hapa. Ungana na mimi katika steps ambazo nitakuelekeza ili nawe pia uweke picha katika Google account yako. Ingia setting ya simu yako, utashuka chini, shuka chini, njoo mpaka sehemu ambayo imeandikwa accounts katika simu yako, bonyeza hapo. Baada ya kuingia hapo utaona accounts mbalimbali, nenda katika Google account, au kama account zako za Google zime display kama hivyo, basi ni vizuri utaangalia hapo account ipi ambayo unataka kuweka picha. Mimi nataka niweke kwenye account yangu hii hapa ambayo inaitwa Salum Suleiman, nitabonyeza hapo. Kisha nitabonyeza Google account hapo. Baada ya kuingia katika hiyo account yako, utaweza kuona sehemu ambayo ina kipicha kama nilivyokuambia, huwa inatanguliza herufi ya kwanza ya jina lako na kisha kuna kikamera pale pale katika ile picha. Kwa hiyo utabonyeza sehemu ya kikamera hapo katika hiyo eneo la kuweka picha. Utasubiri kidogo iload, kisha utaendelea. Naam, imeshakuja tayari, inakwambia hapo a picture helps people to recognize you and let you know where you are signed in into your account. Kwa hiyo itakuwa inakutambulisha wewe na kujua kwamba account yako imelog in katika eneo gani. So hapa chini utaambiwa add profile picture. Kwa hiyo utabonyeza sehemu ya ku add profile picture hapo. Itakuletea picha ambazo zipo katika eneo hili hapa. Wewe mwenyewe utachagua kama unataka picha ambazo zipo katika eneo hili au utaenda katika gallery ya simu yako katika file manager. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza upande wa huku ambao kumeandikwa device ili kwenda katika file manager ya simu yako. Bonyeza hapo. Mwambie hapa browse au take a photo. Bonyeza hapa ili kuingia katika file za simu yako zile ambazo umeweka picha. Nitabonyeza hapo kisha nitachagua file ambayo nimeweka picha. Baada ya kuwa nimeiset vizuri picha yangu, nitabonyeza sehemu ya next hapa ili kuendelea. Na inakwambia picha yako itakuwa visible to anyone. Kwa hiyo nitabonyeza sehemu ya save as a profile picture. Kwa hiyo nitabonyeza hapo. Inaniambia profile picture uploaded. Baada ya kuwa tayari umeshaweka, unaweza ukakata hapo ili kutoka. Utabaki ili kuangalia sasa pale ambapo ilikuwa imekuonyesha ile profile, je, imeshakaa au bado haijakaa. Utaendelea kurudi. Naam, picha imeshakaa eneo hilo hapo na tayari profile picha yangu imekaa kama unavyoweza kuona. So hivyo ndivyo unavyoweza kubadilisha au kuweka profile picha katika Google account yako. Nadhani utakuwa umejifunza mtazamaji, na hii ndio Big Talent ambayo inakupa elimu zinazohusu masuala ya tech kila siku. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent, usipitwe na kila video inayotoka hapa. Tukutane tena hapo baadaye, endelea kuenjoy.